Video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwanamke mmoja wa nchi ya Serbia anayefahamika kwa jina la Tereza Peric mwenye umri wa miaka 46 yupo nyuma ya nondo akidaiwa kumuua mmewe aliyefahamika kwa jina la Srđan Peric mwenye umri wa miaka 42. Tukio hilo ni tukio ambalo limetokea Mei 10 mwaka 2022 majira ya saa 3 za usiku. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari nchini humo, Tereza alimwekea madawa kwanza, ndipo akaanza kumchomachoma mmewe huyo kwa kisu na kumkatakata, kisha kuyapika mapande ya mwili wake katika oven hob pamoja na korodani alizozikata kwa msumeno. Binti wa mwanamke huyo amedaiwa kushuhudiwa kila kitu na alienda kumuita kaka yake, lakini na wao walianza kutishiwa na mama yao. Kwa mujibu wa taarifa, Tereza na Peric walianza kuishi pamoja miaka 2 iliyopita na hawajazaa pamoja mtoto, lakini kila mara wamekuwa wakishushiana vipigo na pia wote wanadaiwa kutumia madawa ya kulevya na wote wanaelezwa kuwa na matatizo ya akili ingawa haijathibitishwa na madaktari. Tereza alishaolewa mara 4 na kila ndoa amezaa mtoto mmoja, hivyo ana watoto 4 ambapo kila mtoto mmoja ana baba yake, lakini aliyemuua hawajazaa hata mtoto mmoja. Siku moja hivi karibuni, Tereza alidaiwa kupeleka moto kitandani alipokuwa amelala mmewe huyo kwa lengo la kumuunguza. Lakini pia mara kwa mara wamekuwa wakigombana, huku mke huyo akimtuhumu mmewe kuwa ni mvivu. Tupe komenti yako juu ya hiki ulichokisikia ambacho kinaendelea huko nchini Serbia. Tuambie nini ambacho ungetamani kuzungumza au maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Ni mimi mtangazaji wako Agnes Raphael, Jenta TV.